Naitwa Diana Amina Kidunda. Mawazo yalikuwa mengi ambayo la kwanza naweza nikasema kwanza tuna ardhi pamoja na kwamba ni shule, lakini pia kuna eneo ambalo liko wazi ambayo tuliona kwamba linafaa kwa ajili ya kuweka mboga mboga. Lakini pili, tuna kisima cha maji, maji mazuri tu. Kwa hiyo tukaona kwa sababu pia tuna uwanja, kwa hiyo lile eneo lililobaki badala ya kuliacha tu likawa wazi, tukaona bora tupande mboga mboga alafu ambazo zitaweza kutusaidia kwa ajili ya chakula cha watoto, balanced diet as you know, proteins. Kwa hiyo tukaona bora tuweke mboga mboga kwa ajili ya watoto, pia kwa ajili ya sisi wenyewe, tuna familia nyumbani, kwa hiyo kuna mboga tunaweza tukachukua tukachuma tukaenda nazo nyumbani. Sisi wanafunzi wetu ni almost kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwenye ratiba ya chakula lazima mboga za majani ziwepo.
Sawa sawa.
Changamoto always ni magonjwa ambayo huwa yanatokeaga kwa mimea ambayo huwa tukiyawahi tunaweza kuyadhibiti.
Mm.
Kwa majina naitwa Jackson Juma. Kwanza kabisa hatua za mwanzo tunaanza na uandaaji wa shamba. Unasafisha shamba. Pia kinachofuata baada ya kusafisha utaweka matuta ya nyanya.
Ndio.
Unaona? Baada ya kuweka matuta utaweka mipira, utaanza kuseti mipira hii hapa.
Hii ya kumwagilia.
Hii hapa. Baada ya kuseti hii mpira ikishalala, pia utaanza sasa kupitisha hii mpira hii.
Okay, sawa sawa. Mm. Ndio.
Hii mipira ndo maji yanapotoka kule kwenye tenki yanakuja moja kwa moja yanashuka, yana supply kupitia hii mpira.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii mpira ina matundu madogo madogo ambao yanatoa maji kidogo kidogo unapofungulia.
Eh. Ndio.
Hii zaidi inatusaidia kutumia maji machache sana kwenye bustani, kwa sababu maji yetu tunatumia maji ya bomba ni ya bili, kwa hiyo inatusaidia zaidi kupunguza bili ya maji.
Okay, kwa sababu inatoka katika. Ndio. Sawa sawa.
Baada ya kuweka sasa matuta tumeshakamilisha.
Mm. Mm.
Kwanza kipindi tunaweka matuta tunakuwa tumeshaandaa mbegu pembeni kwenye kitalu, tumeshasia, ndio.
Ndio. Kitalu, okay. Sawa sawa.
Sasa tunapoenda kukamilisha, tumeshamaliza kusafisha shamba, tumeshaweka matuta tayari, tumesha seti hii mpira.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Kinachofuata pale sasa ni kupanda mbegu.
Ndio.
Ile mbegu kwanza inakuwa imeshachukua wiki 3 kwenye kitalu ikiwa chini, ndio.
Wiki 3 kutoka kwenye kitalu pale. Ndio.
Sasa ikishafika wiki 3 inastahili kuanza kupandwa.
Mm.
Haitakiwi kuvuka wiki 3, ikizidi sana labda wiki 3 na siku kadhaa unakuwa umeshaipanda.
Okay, sawa sawa.